Tulikotoka na tulipo na tunapoendelea yanaleta matumaini makubwa sana tena sana tena sana. Pili, nawashukuru walimu kwa ushirikiano mzuri waliouonyesha mpaka kufika hapa tulipo. Pia sikuwasahau wazazi wenzangu waliokuja kwa juhudi kubwa waliopata, kwani kuna changamoto nyingi zimejitokeza. Kwa uwezo Allah tuweza kuzikabili na zimemalizika salama. Ninachoomba juhudi zifanyike kwa wazazi kufata vikao vya walimu na kuja kuonana na walimu na wazazi waliokuwa nje ya bweni, na waomba tafadhalini msiogope kuleta watoto. Fatuma amekufa, hakuna haja ya kuwa na wasiwasi. Mambo yote mazuri bweni sasa hivi. Tafadhalini tuwe pamoja, na ninawashukuru vijana wangu wale wamenionyesha picha mzuri, kazi waliofanya. Naona mwaka huu mambo yatakuwa mazuri kwa uwezo wa Allah. Asante sana.
Makofi. Sisi wengine hatulali kwa tafuta watoto kujaza majengo haya, tupo tena. Tunasema walimu, tunakupeni shukrani sana. Tunaomba mtusamehe kwa miaka 4 kukukubizini watoto. Leo mnaturudishia katika hali ya amani na upendo. Tunasema walimu, asanteni sana, Mwenyezi Mungu akubarikini. Na nyinyi vijana, miaka 4 mko hapa, mmefanya kazi mzuri, leo mnahitimu, tunakupokeeni wazazi wenu, ila walimu mwasamehe kwa makosa yale yaliyotokea, isiyo kakutandikeni mnavizia mitaani kuwarudishia, hiyo nakuwa sio mzuri. Ndugu MC, siku moja kulikuwa na mzungu aliombwa lift na mtu Utende anakuja Kilindoni. Katika kuja Kilindoni, alipofika Kilindoni anamshusha anaondoka. Mzungu akamwita, njoo, vipi yani naondoka, kushafika, ingia garini, kamrudisha Utende. Kwa jambo gani? Hakusema asante. Kwa hiyo na sisi muda miaka 4 walimu tunasema asanteni sana, tumewapokea wenetu na nyinyi kazi njema, hatutakulipeni, atakulipeni Mwenyezi Mungu. Billahi tawfiki.
Yoyote yule anapopewa jukumu awe tayari kuwa muumini wa mazuri na mabaya. Je, leo haya mazuri mabaya? Je, haya leo mazuri mabaya? Sio upande mmoja, upande wa pili pia ni mabaya. Upande wa pili yanazungumzia kwamba ni mabaya, lakini mimi niseme kwamba tuwe waumini wa mazuri na mabaya tukiwa viongozi, na baada ya hapo tuelewe kwamba ukishakuwa kiongozi basi unangojea, umeshaota pembe, ungojee kamba kufungwa kwenye pembe. Ndugu zanguni, mimi niseme maneno kwa sababu watu wengi wameshasema, na mimi hapa najua watu wameshachoka. Lakini kwanza niseme mimi ndo mwenyekiti wa mahafali haya. Nilikataa kwa sababu shule hii tangu imeanza mahafali imefanya mara moja tu, lakini mimi nilikataa. Lakini wazazi pamoja na mkuu wa shule na walimu kwa ujumla wakaniambia, bwana wewe shika nafasi hii tushikie. Nikamwambia kama umri unakataa hivi sasa mimi kufanya hivi, lakini nikakubali. Nikakubali, na kama nitasema hapa mahafali pambe si pambe. Najua hiyo. Najua na wachokozea wa mwakani. Sasa nataka kusema walikuja kidato cha tatu hapa walisema maneno yao. Yale maneno mimi jamani kidogo niliyanukuu kwa kiasi fulani. Maneno ya kwamba walisema alhadhirina assalamu alaikum. Neno lao katika miongoni mwa maneno niliyoyakamata, alhadhirina assalamu alaikum. Alafu akasema alhadhirina mahaba minkum. Alafu akaendelea kusema we very happy. Mimi si mzungu wala sijui, lakini nilikuwa naokota okota maneno moja moja. Maana yake tafsiri ya maneno hayo, mliohudhuria hiyo amani juu yenu, yale maneno ya kwanza. Alafu yeye akasema alhadhirina mahaba minkum, ni sote tuko kwenye furaha wale tuliohudhuria, lakini pia na wale waliosema Kiingereza we very happy, yaani tuko katika nafasi ya furaha kabisa. Sijui kama ndio kweli au ni uongo, lakini maneno yako hivyo. Sasa mimi ndugu zanguni, nataka niwaambie hususan wazazi, walimu na wale ambao mmehitimu leo katika haya mahafali. Mwaka jana niliarifiwa kule Kitomondo, pale niliacha ujumbe. Ujumbe ule nilioacha, basi mpaka leo akiniona mkuu wa wilaya anasimamisha gari kunisalimia. Niliongea maneno nikamwambia, nikaacha ujumbe. Nilisema every day is new. Nilisema neno hilo. Kila siku unaiona inakuja katika dunia, ujue siku hiyo ni mpya. Na leo niliwatafsiria, lakini leo sitaki niongee sana kwa sababu hiyo ilikuwa ya mwaka jana. Mwaka huu pia nimeandaa ujumbe huo huo. Nilisema the life is game of the chance. The life is game of the chance. Maisha ni mchezo wa nafasi. Ili niunganishe neno langu hilo katika maisha, yani katika sehemu hizi kuna siku, jana, leo na kesho. Lakini katika kizungu kuna past tense, future tense na tense. Tulikuwa tunasomesha mimi nilitoka tu zamani.
Lakini katika Kiarabu kule, katika Waarabu wanasema kwamba kuna fi'il madhi, yaani kitendo kilichopita, fi'il mudhari kinachoendelea kama hivi, fi'il amri kitendo cha kuamrisha. Sasa mimi huko kote naondoka huko ili niunganishe maneno yangu hii, nasema katika nyakati kuna nyakati mbili. Nilisema maisha ni mchezo, nilisema kwamba maisha ni mchezo wa nafasi. Sasa ninaunganisha kwamba katika nafasi kuna nafasi mbili. Ni walengwa nyinyi, ujumbe huu na kufikisheni. Nafasi ziko, kuna nafasi sasa hivi unayo, kuna nafasi sasa hivi unayo, na kuna nafasi iko juu yako. Sasa hivi nafasi yako ndio hii. Umeshafanya mtihani, una nafasi, kuna wengine hapa watafanya vizuri, watafika hatua nzuri, watakwenda mbali, na kuna wengine watapata vyeti, kuna wengine watafikia hatua Mungu awanusuru, watafeli. Lakini tayari wameshapata taaluma, wameshapata elimu. Elimu hii itawasaidia. Elimu hii ndio kwa sababu anasema failure school is not failure life. Kufeli kwa shule, mtu hujafeli katika maisha. Neno hilo mimi nalizungumza siku zote, kwa maana kushapata msingi, ule msingi utakusaidia. Ndugu zangu ni wazazi, vijana hawa tunataka tuwaandae hapa, bado walipofikia wanatakiwa wapate mafanikio zaidi, lakini yale mafanikio yanatengenezwa sehemu tatu. Sehemu moja ya wazazi, sehemu ya pili ya walimu, sehemu ya tatu yao wenyewe wanafunzi. Lakini sisi wazazi tukiangalia kwa ujumla wetu ndio tunakutana sana leo kwenye sherehe, tukiitana kwenye vikao. Mimi vikao vingi nakuja nakuta wazazi wachache, wazazi wachache kabisa, mpaka mnashindwa nyinyi kufikia maamuzi katika yale ambayo mnakusudia kuyafanya. Sasa ni kuna sini kwamba ili vijana hao wafanya vitu vitatu hivi: moja, nyinyi wazazi mnahitajika, na kitu cha pili walimu. Walimu na wao wanatakiwa watoe elimu yao vile Mungu alivyowapa, kama na wanafunzi pia. Ikiwa walimu, ikiwa nyinyi wazazi hamfikishi, maana yake kullukum rai wa kullu rai mas'ulun an raiyati, kila mtu ataulizwa na anachokichunga. Nyinyi wazazi mko sahihi kwa watoto wenu? Nyinyi walimu mnafikisha ile elimu vile inavyotakiwa? Maanake mtaulizwa. Lakini nikwambieni tena, nyinyi watoto na sisi wazazi, Waarabu wanasema kwamba aswaif, wanasema kwamba alwakati kaswaif. Waarabu wanasema neno hilo, wakati ni kama upanga mkali ulionolewa. Upanga mkali ulionolewa, ukiukosea kuuchezea utakuumiza. Na nyinyi vijana, huu ndio wakati, huu ndio upanga mmeshika mkononi. Nyinyi wazazi, huu ndio upanga ambao mmeshika mkononi. Vijana hawa bado hapo wanahitaji bado kuandaliwa, bado wanahitaji wafike mbali zaidi, lakini bila juhudi zenu nyinyi wazazi na wao wakajipanga, hawafiki huko. Leo tunazungumzia hapa habari za kina Dr. Dau, waliandaliwa, walishughulikiwa. Sisi tukikaa kama watoto hawa ndio shamaliza, mimi nakwambia ni mtenda vibaya. Leo maonyesho mengi hapa wamefanya, wanapendeza na nini, lakini kesho na kesho kutwa hawa tusipowashughulikia ndio watakuwa vibaka. Kesho na kesho kutwa hawa tusipowashughulikia ndio watakuwa kina nani wale wanaojiuza. Hatuwaombei mabaya, lakini hivyo itakuwa kwa sababu wanatafuta riziki. Watapata njia gani ya kutafuta riziki? Kwa hiyo ndugu zanguni, mimi mazungumzo yangu nilikuwa naongea namna hiyo, na chengine ninachotaka kuzungumzia kwamba unayemuona katika maisha yako, unayefuatana naye katika maisha yako, ana asilimia kwenye maisha. Leo hapa walimu wana asilimia zao kwenye maisha kwenu nyinyi, wameshaanza kuzitoa. Lakini pia hata mwanafunzi mwenzio ana asilimia katika maisha yako. Inawezekana ukamwomba swali moja akupe swali lile aliyokupa aliyokusaidia wewe darasani litakufanya wewe upate ufaulu. Ukifaulu ukenda mbele, elimu yako itaongezeka, utabaki pale amechangia. Lakini hapo hapo fahamu kuna watu wabaya, kuna watu wabaya ambao wana asilimia ya kukandamiza katika maisha yako. Wengapi mmekosa kutongoza na bodaboda? Wengapi? Hilo lazima litokee, sisi tunajua sisi. Wengapi nyinyi vijana mnaingia katika mambo ya kiuni, mnafuata watu. Yaani unamfuata mtu unajua kabisa huyu tabia zake mbaya, wewe ndiye ambaye unafanya rafiki yako, hata kuvuruga atakuwekea asilimia yako mbaya katika maisha yako mabaya. Ndugu zangu, na kuombeni vijana na wazee wenzangu, ili tujiangalie. Labda upande wa mwisho niseme, mwalimu hapa nilimsikia kuna mwalimu alisema kwamba bwana wewe, sisi mwalimu Mas, mwalimu huyu nimekuwa naye, lakini kuna uwezekano mkubwa Akabadilishiwa majukumu akaondoka Bweni. Mimi nasema hiyo ni sifa yetu watu wa Bweni. Hii ni sifa yetu. Kama utaangalia historia, sisi alikuja hapa, alikuja Horace Kolimba. Wakati huo nadhani alikuwa mkuu wa mkoa. Akatusaidia sana bwana yule katika ujenzi wetu wa zahanati. Tukamwambia basi inshallah Mwenyezi Mungu atakupandisha juu. Alipotoka Mafia akachaguliwa katibu mkuu wa chama. Alikuja mbunge John Samuel Malecela akatusaidia zahanati, mabati yote yale pale. Tukamwambia inshallah ukitoka hapa Mwenyezi Mungu atakupatia nafasi. Akachaguliwa waziri mkuu. Na mwaka jana hapa nikamwambia Mwalimu Masa, kaongea hapa nikamwambia Mwenyezi Mungu atakupandisha daraja, utakwenda kwenye nafasi ya juu. Si yeye tu akaniambia kwamba Mtweve naye Mtweve naye ni kijana wetu katika kambi ambaye ni katibu wetu.
Yes.
Nikamwambia naye Mwenyezi Mungu atampa nafasi ya juu. Huyo hapa akachaguliwa mkuu. Jamani, nilikwenda haizuru Mwalimu Masu, sijui nilimuona kinyozi zamani. Labda twende ukanywe supu, mzee Mago, supu inatosha. Lakini basi inatosha. Inanitosha hiyo hiyo supu, nashukuru Mungu. Lakini hizo nasema na nyinyi fanyeni kazi kwa moyo, kwa mapenzi, mtapata daraja na mtapandishwa. Mwisho kabisa nimshukuru mgeni rasmi ambaye amekabidhiwa majukumu, na imani kabisa na matumaini kabisa yeye ni miongoni mwa wafuatiliaji, atafuatilia na kila kitu kitakaa sawa, kitakaa sawa. Shule hii ni ya kwetu, lakini vijana nikwambie, someni. Mimi shule hii nilikuwa mwenyekiti, ndio inaanzishwa mwaka 2006 inaanzishwa. Mimi nilikuwa nakwenda kulala kule Jangwani wa Fakasi, kwenda kuomba magari yale ya kubebea mchanga. Muhindi yule alikuwa anatoa magari siku ya Jumamosi na Jumapili, ananipa magari matatu na amejaza full tank mafuta, anaambia hayo magari fuatana nayo. Nafika pale nachukua magari yale, naondoka nayo kuja Bweni. Magari yale nimeambia hakuna gari ruhusa kuondoka gari, nimeacha magari yote naondoka. Wale wanafika njiani wanaambia mzee, maana yule mwindi ananiambia madereva kwa kuuza mafuta hao baba. Basi nikifika njiani wanaambia wewe mzee, shetani wako atakia mafuta ya tutoe tupeleke. Nikamwambia hicho kitu hakiwezekani. Hakiwezekani kabisa kabisa. Nikaja hapa nikajua mimi siwezi, nikawaambia hapa, nikawaomba wenzangu kila gari tunapokwenda kuomba nipate wajumbe waende, kwa siwezi kulinda magari yote hayo. Kwa hiyo ndugu zangu, msome sisi shule ni tabu hii. Mzee huyo hapo Mwabeshi unakatwa mkocha hapo Mtenga kabisa au kidogo tumzo sasa angekuwa hayupo. Kesha kufa hivi. Na watu washamsahau. Watu wamepata tabu, someni. Lakini mwisho kabisa niwaambie watu hapa, tumeambiwa kwamba shule Mafia zimekamilika za madarasa. Bado niwaombe watu wale walikuwa hawana matumaini, hawana imani, kwenu bado tuko vizuri, waleteni watoto wenu. Tunapokuwa na mchanganyiko, watoto wa Kibondo, wa Bareni, wa Bweni, sijui wa hii shule, watu wanapata kufahamiana na kujuana zaidi na kupimana katika hili. Kwa hiyo tunasema jamani, mimi nadhani ujumbe wangu umefika.